Najua nina deni moja kutoka kwenu Young Africans, si ndio? Deni hilo ni ujenzi wa uwanja wa klabu yetu, si ndio? Niwape historia fupi tu. Klabu yetu ya Young Africans inamiliki ardhi kwenye eneo la Jangwani. Eneo hilo lilikuwa lina ukubwa wa hekta 3.5, ujazo wa square mita 35,000. Eneo lile lilihitajika kwenye mradi wa Jangwani ambao unafahamika mradi wa bonde la mto Msimbazi, na serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI ilikaa na sisi ikataka kujua wakichukua eneo hilo watulipe fidia au alternative walichukua ile eneo na tukiridhisha kwamba tuna uwezo wa kujenga uwanja, eneo letu litarudishwa. Uongozi wenu ambao uko mbele yenu uliamua kutokupokea fidia na kuamua kulitoa eneo hilo liingie kuwa sehemu ya mradi na baadaye lirudishwe kwa ajili ya kujenga uwanja. Maamuzi hayo yalikuwa yana sababu kubwa ya kuhakikisha klabu yetu inafikia azma ya kujenga uwanja katika eneo letu. Na baada ya kufanya hivyo, tukaiomba serikali kupata hilo eneo na ziada kidogo ili kuweza kupata nafasi ya kujenga uwanja mzuri. Mheshimiwa Rais alikubali ombi letu na akaelekeza Wizara ya TAMISEMI kulishughulikia. Na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mradi ule uko chini ya World Bank ulikuwa una mlolongo mrefu. Kama mnakumbuka, mwaka jana waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI alikuja mbele yetu akathibitisha kwamba maelekezo hayo amepewa na Mheshimiwa Rais na eneo lile tutapewa. Process zilichukua muda mrefu kwa kuwa mikono iko mingi na mradi ni mkubwa, lakini nikiri ya kwamba TAMISEMI wameshamaliza hatua zao zote za kutupa eneo hilo. Lakini mradi huo una eneo la pili ambao ni Wizara ya Ardhi, ambao wao wana jukumu la kutupa hati, na mchakato umekwenda vizuri. Na sasa baada ya kufanya yote hayo, naomba nimuunganishe kwenu waziri mwenye dhamana ya ardhi atuambie lini anatupa taito yetu. Mheshimiwa, habari za muda huu?
Salama kabisa, salama kabisa injinia za AGM.
Tuko vizuri mheshimiwa.
Jamani, za habari za asubuhi, si za mchana. Wananchi, kwanza niseme nilipata heshima ya kukaribishwa kama mwananchi mwenzenu katika mkutano huo, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya majukumu haya tunayoendelea nayo, nimeshindwa kufika. Lakini nataka niwatoe mashaka ya kwamba katika kufuatilia rasilimali za Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi amekuwa mstari wa mbele na tayari tulishaanza ufuatiliaji wa mali za Dar es Salaam Young Africans, na kuna hati ambayo ndio tunashughulikia ili iweze kutoka, na tayari kamishna wetu msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam analifuatilia kwa karibu, na bahati nzuri na yeye ni mwananchi mwenzetu. Niwaahidi ndani ya wiki mbili hizi tutakuwa tumeshakamilisha yote.
Sio tu Young Africans, taifa kwa ujumla litanufaika na uwanja utakaojengwa na klabu ya Young Africans. Katika mpango wa kuboresha eneo la Mto Msimbazi, uwanja wa Young Africans utakuwa ni sehemu ya kuboresha eneo hilo.
Nafahamu na niseme mbele ya umati huo wa wanachama wa Yanga ya kwamba tayari jambo hilo lilifuatiliwa kupitia TAMISEMI, limekamilika na sasa ni sisi kukamilisha hatua za mwisho.
Tunakushukuru sana mheshimiwa, na Mungu akubariki sana. Na la mwisho,
Amina, na Mungu akijalia tarehe 12 tutakuwa pamoja.
asante sana, asante sana Mheshimiwa. La mwisho kutoka kwetu kama uongozi na wanachama wa Young Africans, tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais na shukrani za kutosha kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini kwa kuhakikisha Young Africans wanapata eneo hilo, na tunamtakia kila la kheri katika uchaguzi huu wa mwaka 2025.
Asante sana. Naam, asante, salamu zitafika. Asante sana, asante sana. Maombi yenu wana Yanga kwa Mheshimiwa Rais na sisi ambao tupo katika vinyang'anyiro.
Tunashukuru sana na tunawaombea wote.